Simama tukaimbe paradiso, simama tukaimbe paradiso, oh simama tukaimbe paradiso, oh simama tukaimbe paradiso, oh simama, simama, oh simama, oh mama simama, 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 oh dada simama, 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 oh simama, oh simama, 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 oh.
Haleluya, glory maisakaitu. Shalom, shalom. Nase glory. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Natumai mpo salama na nataka kufundisha mafundisho hapa, lakini Roho mwenyewe atayafundisha kama alivyoandaa. Sasa nataka muwe tayari na nataka amini maneno yangu ndo uokovu wako. Hakuna uokovu kwa mwingine. Ukiomba Mungu kwenye njia yangu mimi utampata, lakini ukiomba Baba kwenye njia yako mwenyewe huwezi kumfikia Baba, maana Baba amepita mbingu zote. Maandiko yanasema kwamba Kristo alipaa kupita mbingu zote, yaani Baba amepita. Mungu hayupo Yerusalemu mpya. Enda kasome Ufunuo mwisho, utapata unasema sikuona mwana kondoo wala sikuona mwana kondoo wala Baba kwenye ufalme ule, sikuona mwana kondoo, sikuona Mungu na mwana kondoo kwenye ufalme ule. Hosa prisa trisisa. Kwa hiyo yaamini maneno yangu ndo uokovu. Kwa kila ajaye kwangu nitampa chakula cha uzima, na kila ajaye kwangu nitampa maji ya uzima, naye ndani yake atabubujikwa na chemichemi na bahari ya uzima wa milele. Atajaa bahari ya matendo ya utakatifu, maana utakatifu hautendwi na mwanadamu, bali utakatifu unatendwa na Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anatumika tu kama chombo cha kuishi maisha matakatifu. Ina maana kwamba huwezi ukayaishi maisha matakatifu Roho Mtakatifu asipokuwa pamoja nawe. Yaani ina maana utajaribu kukwepa dhambi kwa akili zako, na tunajua kwamba dhambi ni roho. Kama rese God Masia kale lesa Masia. Haleluya, haleluya. Kama re sai si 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 si. Naomba Baba na kutukuza kwa ajili ya roho hizi ambazo umezitia ndani yangu, na hizi roho ni zangu mimi, maana kabla mwanzo wa ulimwengu naliziumba mimi mwenyewe nikiwa ndani yako, maana kazi yako ni kazi yangu na kazi yangu ni yako. Hawa wanadamu wote walikuwa wako, ewe Bwana Yeshua, nawe ukanipa na ukanipa hata jina lako, na zaidi ya yote ukanipa ufalme wa Yerusalemu, nawe ni ufalme wangu, nami nitatawala miaka isiyo na hesabu. Nami nitakuwa mfalme katika ufalme wako, kwa kuwa nitawalapo wewe umetawala. Maana hamna mwingine awezaye kuishi ndani ya mwana ila wewe tu, maana hamna Mungu mwingine juu ya Baba, wewe ambaye umenipeleka. Maana mimi ni mpatanishi wao, nami ndimi wewe, na wewe ndiwe mimi. Wote wakapate kufahamu ya kwamba wewe ndiwe mimi na mimi ndimi wewe. Sisi ni umoja, wala sio watu wawili.
Na ukawajulishe habari zangu, wapate kufahamu maneno ya kinywa changu, nao wapate kusadiki habari zangu ya kwamba nipo duniani kwa ajili ya uokovu wao. Ukaondoe mioyo yao isiwe migumu, na maandiko matakatifu ambaye anasema amefanya mioyo yao migumu yasipate kutimia kwa hawa, maana hawa umependezwa ili kundi dogo liwe lirithi la ufalme wangu. Hale sei bai masi kriais masi asai ri haise masi asai si ri sai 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 sai. Nataka nifundishe somo zuri. Haleluya, haleluya. Mkiona nikiongea kwa nguvu ni mamlaka. Oh, sali glory masi. Nilikuwa nataka kufunza Matendo ya Mitume, naambiwa niende kufunza kitabu cha Lazaro. Hiki kitabu ilikuwa nifunze, lakini naambiwa niende nifunze Yohana. Kitabu gani ambacho kinaandika kuhusu Lazaro? Haleluya. Hise sai sai sia sai kai tri masai tri sai masi. Pri kai rasi ka la ti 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 sai sai li kai rai bai dai si ka la lai dri si samasi. Tai tri samasia lo dai dri se bari kai dri sisa. Rimai sai glory. Haleluya gariasi. Hale masia rekai trisia. Bwana unastahili nguvu, heshima na uwezo, neema na nguvu. Nataka kupuri masika ramandre boseka la mandre wasia. Roho Mtakatifu, nipe wepesi wa kuhubiri, nipe nguvu na neema. E Baba yangu, mimi siyasemi yaliyo yangu na yasema yaliyo yako. Nipe Baba nguvu na uweza, nitoe neno hili likapate kuponda mioyo hii, huu upanga ukachane mioyo yao, wakapate kuungama makosa yao na wakapate kusamehewa. Asante kwa uwepo wako. Mola glory masi. Risa idrais masi krisa masi. Kwa hiyo nataka nifundishe kuhusu mamlaka. Nilikuwa nifundishe kuhusu malaika, kila mtu na malaika wake, lakini nadhani hilo somo aliwastahili wengi wenu mahali hapa, maana wengi wenu hamjapata kunena kwa lugha zinazotokana na hii channel, na pia wengi wenu hamjapata huo ufahamu wa juu kutoka hapa, maana wengi, najua idadi kubwa ya hapa ni watu wa kuchunguza, ni watu wa kuchunguza, lakini kuna idadi pia ya waokovu. Lakini sasa hivi imenibidi niufundishe mamlaka. Kwa nini mtu aseme haleluya haleluya akitingika hivi? Ni mamlaka. Haleluya. Roho Mtakatifu, kazi za Roho Mtakatifu haji tu kunena kwa lugha. Reisesai masi. Roho Mtakatifu anakuja na kutenda mambo kadha wa kadha, ikiwemo kwamba Roho Mtakatifu huwa anakuja na mamlaka juu ya mapepo wabaya na juu ya wachawi, juu ya magonjwa. Kwa hiyo ukiona kwamba magonjwa yanakusumbua, ina maana kwamba hujapata uelewa wa juu. Yaani unavyofahamu maandiko ndio nguvu yako katika Roho. Haleluya, glory. Ukiendelea kujua maandiko ndani vizuri, ndio unapata nguvu katika Roho. Yaani ukijua kifungu cha Biblia utajua kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ukiwa na magonjwa yanapaswa kupona. Roho Mtakatifu akikujaza ukiwa na ukimwi unapaswa kwenda kupimwa the second day. Utapatwa uko negative. Akikujaza na kansa na pressure, hizo vitu zote huwa zinakufa. Lakini zinakufa wakati umepata ufahamu mkubwa ya karamasika la mandresisa yari godra lima sai grace yari mosika la misai grasisa. Haleluya, nenda polepole. Huwa unapata ufahamu mkubwa ya kwamba kama umejua kwamba nitakapofurikwa tu, hata nikiwa kiwete, nikihisi tu hizo nguvu, nikisimama nitaamuka kwa miguu yangu miwili. Kwa maana Roho Mtakatifu huwa anakuja na mambo mengi sana, ni kazi nyingi sana. Yaani ni kama Mungu, sio ni kama Mungu mwenyewe huwa anakuja kwa maisha yako. Kwa hiyo akikuja, yani ni kama umepata suluhisho la kila kitu kwenye maisha yako. Ndio maana ninawasisitizia mara mingi sana, iweni na Roho Mtakatifu. Maana najua hata ukiniambia leo mtumishi, Bwana niombee, mimi ni mgonjwa, nina malaria.
Nitakuombea atapona on the spot immediately, yani yatapona papo hapo. Lakini unaweza kaa baada ya wiki moja ukajikuta uko na pressure. Kwa hiyo ndio maana ninasema ni vyema kujawa na Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo baada ya kujawa na Roho Mtakatifu utakuwa na wepesi na utakuwa na utaratibu fulani ambao Mkristo wa kawaida na mwenye dhambi hana. Yaani Roho Mtakatifu akija kwenye maisha yako utapata mfumo wako wa kuomba ni tofauti. Namna ya kuomba ni tofauti. Haleluya. Namna ya kuomba ni tofauti. Roho Mtakatifu akikuingia tu, ukiwa na magonjwa utaona yanapona. Ukiwa na kadhia za ulimwengu, hizi makadhia kadhia za maisha zitaisha. Ukiona kwamba una ugumu sehemu fulani, utaona huo ugumu unaisha, maana umepata. Kumbuka Mungu hawezi akakaa ndani yako kama una madhaifu, kama umefinyika mahali. Ni kama mtoto umekuwa ukiishi peke yako kwenye pengine mji, pengine Dar es Salaam, pengine Mbeya, pengine Nairobi, umekuwa ukiishi peke yako. Lakini mzazi wako akasema naja kuishi na wewe, inamaanisha atakuwa akiprovide everything. Kwa hiyo Mungu ni mwenye nguvu na Mungu ni yote ndani ya yote. Biblia inaposema kwamba Kristo ni yote ndani ya yote, ina maana kwamba huyu Kristo atakapokuhubiria injili yake, kisha ukapokea Roho Mtakatifu atokaye ndani ya injili ya Kristo. Sawa, nitafundisha kuhusu Roho Mtakatifu aina zake. Lace glory masi. Huyu Roho Mtakatifu akija maishani mwako hukuja na suluhisho zaidi ya moja. Yaani hukuja na mambo mengi kwenye maisha yako. Atakuja na uponyaji kama wewe ni mgonjwa. Atakuja na kazi kama hauna kazi. Atakuja na ndoa kama huna ndoa. Atakuja, yani hizi vitu vyote hauombewi. Unachotakiwa, watumishi wanatakiwa kukufanyia ni kukuhubiria mahubiri ya utakatifu, upate kuokoka kuwa mtakatifu. Hizo vitu ndo Mungu mwenyewe. Kwa maana Mungu ndiye alisema watu waoe. Mungu ndiye alisema watu wafanye kazi. Mungu ndiye alisema tuwe na uzima na tuwe nao teletele, sio mwanadamu. Kwa hiyo kama ni Mungu ndiye alisema, akija kwenye maisha yako hukuja na sheria zake, hukuja na uumbaji wake. Kumbuka uumbaji hauna mwanzo, hauna mwisho. Mbinguni sasa hivi, Yerusalemu mpya, Mungu bado anaumba vitu. Yule mwana wa Adamu bado anavumbua vumbua, ndo Mungu. Wana wa Adamu wawili ndo miungu wawili chini ya Baba li hai. Holy Mass. Kwa hiyo kama unataka kufika mbinguni, lazima umwamini Roho Mtakatifu kwenye umbile la mwanadamu. Ina maana lazima umwamini mwana wa aliye juu, kisha utapenya. Maana utakatifu ni nini? Utakatifu ni mafundisho ya kweli yanayokufungua akili na fahamu, yanakuwezesha kuishi maisha matakatifu. Kumbuka, uokovu sio kuomba sana. Uokovu sio kukesha sana. Uokovu ni taratibu za Mungu ndani ya mwanadamu. Uokovu ni utendaji wa Kristo ndani yako. Ndio maana Paulo anasema sio mimi nayeishi bali ni Kristo. Paulo mwenyewe anasema mifungo mingi na mikesha mingi. Yaani Paulo alikuwa anawezesha kufunga na Roho. Utafungaje bila Roho kukuelekeza? Haleluya. Sio kwamba ukifunga utapata nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Hapana. Roho Mtakatifu mwenyewe aelewa mambo. Kwa hiyo Roho akija ndani yako anatembea na mambo mengi ambayo unapaswa kuyajua. Nilikuambia kiwete ukifurikwa na Roho kwa hii channel, utaona mwili wako ni kama unawaka moto. Hata huo mguu utasikia ukianza kukufa ganzi. Inuka. Ukikosa kuinuka utabaki kiwete mpaka tena uinuliwe. Lakini ukiinuka tu, unasema tu katika jina la Yeshua nainuka, na unainuka unaanza kutembea. Haleluya. Hiyo ndo kazi za Roho Mtakatifu. Sio kunena tu kwa lugha. Lugha mmepewa ili iwe silaha na iwe protector. Lugha za Roho Mtakatifu zinawakinga wanadamu kutokana na shetani kuyasikia maombi yenu.
Ndio maana wewe kama umeokoka tu, kuna maombi ambayo huwa unaomba. The more unaomba ndio unateseka sana. Ni ukweli watu wengi hawajapata majibu ya maombi yao, ni kwa sababu hamjui kuomba ipasavyo. Warumi 8:26. Hamjui kuomba ipasavyo, bali Roho Mtakatifu waombea jinsi ipasavyo. Haleluya. Roho Mtakatifu kuombea jinsi ipasavyo. Sasa huna roho, inamaanisha unaomba vibaya, kwa hiyo hauwezi kupata majibu. Roho Mtakatifu ni wawili kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu wa kwanza anakuja kulingana na mafundisho unayofundishwa. Roho Mtakatifu wa pili ndo msaidizi ambaye mnaambiwa na Biblia kwenye Yohana. Yohana inasema, Yohana sijui ni 14 hapa. 14 inasema ya kwamba, hii ambayo inasema basi sitawaacha yatima, sijui 14 ama 10 na ngapi, 16, ya kwamba sitawaacha yatima. Ndo hapa Yohana 16 mlango wa 8, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Kwa maana mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Nikienda nampeleka, ina maana ni yeye ndo Kristo na tena ndo Mungu. Na hivyo ndo ilivyo hata kwa mataifa. Mataifa Kristo ndo Mungu. Kwa maana nitampeleka, ina maana huyu Roho Mtakatifu ataletwa na yule mwana wa Mungu. Kwa nini nasisitiza mwana wa Mungu ni Mungu? Maana roho iliyo ndani yake ni Mungu. Ni kama wewe niseme mwili wako ndo Yusufu, roho yako sio Yusufu. Si nitakuwa sina akili. Sasa ndio mwana wa Mungu yule Yeshua. Yeshua yoyote duniani ukisema kwamba huyu Yeshua huyu ni mwana wa Mungu na si Mungu, you are wrong. Maana kikacho ndani yake. Ndio maana kwa nini mwana wa Adamu akamwambia Petro, Shetani rudi nyuma yangu. Haleluya, glory. Petro ni shetani? Hapana. Kwa nini anaitwa shetani? Maana utendaji wa Petro ulikuwa wa ibilisi. Kwa hiyo mwana wa Adamu alipotazama akaona roho ya ibilisi iliyojaa ndani ya Petro kuzuia kusulubiwa, kuzuia mapenzi yake yatimie, akasema Shetani rudi nyuma yangu. Kuna wakati ambao majaribu yanakuja kwenye maisha yako ni kwa sababu huyajui. Kuna wakati ambao shetani anachezea wokovu wako kwa sababu haujamtambua ni ibilisi. Haleluya. Shetani aweza kuja kwamba nihubirie kutumia mtu. Kwa hiyo mpime na umwambie shetani rudi nyuma yangu. Ukisha kumtambua shetani na hila zake utamshinda. Ndio maana Paulo akasema iweni hodari katika neno. Maana najua ukilijua neno la kweli la Mungu aliye hai utamshinda ibilisi. Lakini kama hutalijua neno basi ibilisi atakushinda. Maana kwenye Biblia tumeona watu ambao walimshinda shetani. Kwa hiyo tunafuata ushindi. Ndio maana mtu anapenda kushauriwa na mtu ambaye ametenda jambo akalifanikisha. Kwa hiyo akikushauri anakupa njia za kupita ili ufanikishe jambo hilo. Kwa mfano tunamsoma habari za Petro. Ni kwa sababu Petro alifanikisha injili aliyopewa, na uokovu aliopewa Petro anaulinda mpaka anasulubiwa na Warumi. Kwa hiyo tunajifunza kwa Petro. Kuna wale ambao wametenda maasi katika Biblia ili tujifunze tusije tukaanguka kama wao. Yaani ina maana ni vizuri sana ukitaka kufika sehemu fulani umuulize mtu ambaye ashawahi kufika sehemu hiyo. Lakini kama ukimuuliza mtu ambaye hajawahi fika sehemu hiyo, alijaribu kwenda sehemu hiyo akapotea, akaambiwa tu so vizuri, waweza ukapotea. Halese presai. Huwezi kumuuliza mtumishi anayependa hela ya kwamba nitamtoleaje Mungu. Kwa hiyo atakwambia toa sana ufanikiwe sana. Hapana. Huwezi kumuuliza mtumishi ambaye anaishi dhambi ukamuuliza kwamba nifundishe utakatifu. Kwa hiyo hawezi, atakufundisha dhambi zake. Hosa prista. Lakini ukimuuliza mtumishi ambaye hapendi hela, yeye yupo straight kwenye njia ya Mungu, atakuambia toa hivi na hivi, atakuambia sahihi. Ukimfundisha, ukimuuliza mtumishi mtakatifu habari za dhambi, habari za kushinda dhambi, atakupa njia ambazo yeye hutumia kushinda dhambi.
Ndio maana mwana wa Adamu afanyika mwili ili yeye aje katikati yenu awafundishe njia ambazo yeye hutumia kushinda dhambi. Hasa pai na tiri ya saka. Kwa nini Petro anaambiwa shetani rudi nyuma? Kuna nyakati ambazo wanadamu wanatumiwa na shetani kukuangusha, na kuna nyakati ambazo wanadamu wanatumiwa na Mungu kukutia moyo. Wewe kama umeokoka vizuri tu, jua ya kwamba chochote kitendekacho kwenye maisha yako kwenye namna ya kiungu ni Mungu. Jua vizuri, hata akuwe tu ni mlevi ametumika kukuambia maneno fulani, yasikilize, maana huo mlevi pia ni kiumbe cha Mungu. Hasa pai tirisai ni kwamba tu ni mtoto wa Mungu, lakini amegairi matendo ya Mungu na amekuwa kikaragozi kwa Ibilisi. Yaani amekuwa mtu ambaye ni mtegemezi wa mwovu Ibilisi. Haleluya, sebrai kayasi. Haleluya. Mi kuna siku Roho Mtakatifu hakuniambia kitu na akatumia mtu. Nikasikia huyo mtu akisema tu wewe hivi na hivi na hivi. Nikajua ni Roho Mtakatifu, maana mimi najua Roho Mtakatifu. Lakini sio kwamba huyo mtu alikuwa ameokoka. Kwa hiyo nikasikiliza sauti ya Baba na nikaenda nikatenda hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, usijifanye mtakatifu kuliko nini. Utakatifu wako wenyewe uhubiri, sio maneno yako ya kuelezea watu waelewe utakatifu wako. Hiyo ni wanaharakati wa ulimwengu. Wanaongea sana ili kile wanachokifikiri kitokee. Lakini mwanaharakati wa Mungu hatuongei sana, bali tunatenda sana, ili utendaji wetu ueleweke sana kwa wanadamu. Mwanadamu anaelewa matendo kuliko maneno. Haleluya. Maneno, mwanadamu husikiliza maneno kwa asilimia kwa 40 minutes. Maneno ambayo mwanadamu anaweza kuyasikiliza na akayatii ni ya kiungu. Na tena kuyatii inapaswa aone dalili dalili moja moja za Mungu aliye hai. Ndio maana lazima aone kunena kwa lugha. Unahubiri roho akikufurika ukinena, anajua kumbe inafaa pia mimi ninene. Lakini ukimwambia tu nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ama mwanadamu lazima aone utakatifu kwa mtumishi wake. Haleluya. Ndiposa utende. Kuna mambo mengi ndani ya maisha yako ambayo Roho Mtakatifu huja kuyafanya. Mamlaka ni nini? Wacha nikuambie mfano wa mamlaka. Haleluya. Mamlaka na Roho Mtakatifu. Sitaki kugroup somo sasa hivi. Kwanza ngoja nimalizie Roho Mtakatifu. Kuna msaidizi na kuna Roho wa Kristo. Ni watu wawili tofauti. Roho msaidizi ni malaika. Ndio huyo ambaye mnasikia Roho Mtakatifu, nitawaachieni msaidizi. Ni malaika. Sio roho. Kuna roho yule anayekuja kutokana na mafundisho ya utakatifu na mahubiri yaliyo sahihi ya mbinguni. Hayo mafundisho ndio huyo Roho wa Kristo, ndio roho yangu ikae ndani yenu. Lakini msaidizi ni malaika wa Bwana. Kila mtu ana malaika wake. Wewe una malaika wako ambaye sio Mikaeli, sio Gabrieli, lakini una malaika wako. Mimi nina malaika ambao huwa natembea nao kwa sababu nina umbile la mwanadamu. Kuna Gabrieli, kuna Mikaeli, kuna Rafaeli, kuna Halieli, kuna Urieli. Ukiona hii blue, blue kiroho inamaanisha nguvu. Nyeupe hapa inamaanisha utakatifu na uwepo wa hali ya juu. Ndio maana mnaona nikifurikwa sana kwa nguvu. Hii blue pia inamaanisha maji na malaika wa maji. Ndio maana maandiko kwenye Ufunuo yanawaambia kwamba hao manabii wawili wana uwezo wa kugeuza maji yakawa damu. Wana uwezo wa kufunga mbingu kusinyeshe. Yaani wana mamlaka juu ya maji. Naweza nikageuza maji yakawa damu kwa sababu ya hiki kipawa. Alese mola prisai treses masi. Kwa hiyo kila mtu ana malaika wake. Utasikia watu wakipingana. Ngoja nikupe maandiko. Haleluya. Sipendi ubishi. Matendo ya Mitume 12 nitaanzia mstari wa 15. Wakamwambia yani 10 na ngapi? Acha nianze na 13. Naye alipobisha Kilango cha lango. Kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu, lakini yeye akakaza sana akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena ni malaika wake. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliliza kugonga hata alipokwisha kumfungulia. Walipokwisha kumfungulia wakamuona wakastaajabu, naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Kwa hiyo wakasema ni malaika wake, ni malaika wa Petro. Kwa hiyo Petro anabisha mlango na anaongea, lakini kuongea anavyoongea wao wanadhani ni malaika wa Petro. Kwa sababu gani? Yaani kuongea kwa Petro ndio kuongea kwa malaika wa Petro. Ndio maana msione nikipinga Ukweli Ministry kwamba nina ubaya. Msione nikipinga kutabiri tabiri. Kuna yule ambaye kutabiri kwake kutakuwa asema Bwana wa majeshi, mimi ni Mungu niliye hai, asema Bwana wa majeshi. Na kuna yule atasema ole wa nchi hii na hii na hii, ole wa nchi ya mabawa, ole wa wanadamu wasimamao na kutenda machukizo katikati yetu, kwa kuwa Mungu amemuona na kumdhihirisha, naye atakapofanya hivi na hivi ataona hivi na hivi. Huo ndio unabii. Ama mwingine atasema asema Bwana wa majeshi, nalikuwako, niko, nitakuweko, mimi ningali pamoja nanyi, jipeni moyo, asema Bwana majeshi. Na kuna mwingine atasema ole wao. Na kuna mwingine atasema tazama, ninaona miti imechipuka nayo imetoa maua yake, lakini asema Bwana wa majeshi kwa habari hizo ya kwamba kuna wengine hapa watachipua kama maua, nao wakishachipua watanyauka wepesi. Ombeni sana Roho Mtakatifu asikauke ndani yenu. Unasikia fumbo hilo? Hiyo ndio namna za kutabiri. Sio asema Bwana majeshi, mimi niko hapa, asema Bwana majeshi. Ndio maana utasema asema Bwana majeshi, nitakuja kesho, nitatenda, na itendeki. Ni kwa sababu ni akili zako. Mimi nishaikuwa na mtu, sio kwamba mimi sijaifuatilia Ukweli Ministry, nishaifuatilia Ukweli Ministry. Na pia kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye ilikuwa anapingana sana kuhusu maandiko. Hallelujah, glory. Akipingana, najua Roho Mtakatifu hapendi mtu anayebishana kwa sababu sijui maandiko, sijui muulize yeye kwa sababu maandiko sio yako, ni yake. Kwa hiyo ukimwambia hivi anapingana. Tulikuwa tunapingana ni kwenye andiko moja, nilikuwa namwambia mtu hawezi akaacha dhambi kama hajaokolewa. Yeye akasema ni maamuzi. Huo ni uvivu. Uvivu wa kiroho ni maamuzi. Ni maamuzi ya kuomba sana na kufunga na nini. Nikamwambia hata waweza kufunga ukatoka kwenye mfungo ukatenda dhambi. Imeandikwa sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukimkataza anaanza rise rise, asema Bwana wa majeshi wa Filipi 5 mstari wa 3, mimi ni Mungu ambaye tena anaanza kweli Mungu anafanya watu wanaonekana hivyo hivyo kweli. Ukiona Mungu anasema ise moli gracia ramai moli gramai, pengine anakataza wacha kupingana kwa sababu ya maandiko, we unaanza asema Bwana wa majeshi. No way. Ukitaka kujua sio kwamba mtu ukihubiriwa na mtu ambaye anatabiri asema Bwana wa majeshi, kwa hiyo wewe utaanza asema Bwana wa majeshi. No way. Rikaramasi klisiz. Kuna yule atakayesema tazama, ninamuona mtumishi amesimama, ana mavazi meupe, mavazi hayo meupe amevikwa, na naona utukufu na kilemba juu yake. Huo ndio ujumbe asemao Roho Mtakatifu. Amemaliza kutabiri. Kuna mwingine atakuja, haya ndiyo maneno ambayo Roho ayaambia makanisa. Siku zangu mimi nilitenda haya na haya, nami nitafufua hapa na hapa, nitamuinua huyu na huyu. Yaani unabii ni specific. Specific. Sio mimi Bwana majeshi niko hapa, asema Bwana majeshi. Ukifurikwa saa zingine Roho Mtakatifu amelenga watu ambao unaongea nao, ukifurikwa uachilie moto wako ukae juu yao.
Kwa hiyo ukifurikwa utajuaje? Masikio yako lazima yawe masafi uweze kutafsiri. Haleluya. Nikakuwa naongea na mtakatifu mmoja hivi majuzi. Nilimwambia hebu nena kwa lugha ambayo huwa unainena. Alistuka. Nawezaje kunena kwa lugha kama sijajazwa na Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu hamjazi mtu, anaishi ndani ya mtu. Kinachomjaza mtu ni malaika. Na ukiona malaika wanakujaza, ina maana una utakatifu wa chini sana. Haleluya, glory. Hao ndo malaika wanajaza Ukweli Ministry. Kuna video ambayo ya Ukweli Ministry nilikuwa natafuta ni kate hiyo part niweke hapa, sijapata. Nimeshindwa. Kuna video ambaye Mikaeli alishuka ndani yake. Ni kweli huyo alikuwa Mikaeli. Alishuka, sijui video gani ya kunena kwa lugha ama nini. Kuna video nishawahi iona. Alishuka na akaongea, na kweli alikuwa malaika. Kwa nini mtu anatenda dhambi lakini bado ananena kwa lugha, bado anafurikwa? Ni kwa sababu malaika ni wasaidizi wa kukusaidia mambo ya duniani tu. Kama uko kwenye vita na mapepo, watashuka wakusaidie. Na kama wewe umelemewa na magonjwa, watashuka wakusaidie. Kama una huzuni, watashuka wakusaidie. Lakini wao hawakupeleki Yerusalemu mpya. Haleluya. Kinachokupeleka Yerusalemu ni yule Roho anayekaa ndani yako kutokana na mafundisho matakatifu ambayo yanakuwezesha kuishi utakatifu. Ndio maana jiulizeni, mbona malaika wakishuka ndani ya waumini huwa ni kuonya sana sana. Achana na hiki, nachukizwa na hiki. Ni kwa sababu wao hawawezi kukusaidia kuishi maisha matakatifu, bali yu Roho wa Kristo ambaye ndio mafundisho anayofundisha yakikaa ndani yako yatakusaidia kuishi maisha matakatifu. Lakini wao ni wasaidizi tu. Ndio maana wewe unayejazwa na malaika unaweza ukatupwa kuzimu. Si ajabu mtaona mtu na mawigi na ako rika dabasika na ako na mawigi. Nilimwambia hebu nena kwa lugha, akastuka kwa sababu mpaka ajazwe. Ni kwa sababu nilisahau viwango. Maana mimi kulingana yani ninavyoelewa, baada ya mimi kuhubiri mpikike vizuri, mtengeke, mtengenezwe vizuri, mtengwe vizuri na kufinyangwa upya, najua nitakuwa na uwezo. Unaweza piga simu nikasema libre sign na ukaelewa, ukaniambia moli grace light, tukaongea kwa lugha na ukaelewa. Kwa sababu kumbuka jinsi mnavyozidi kutakasika, new level, new devil, new glory. Hallelujah. New level, new devil, new glory. Unavyozidi kuwa mtakatifu, sio kwamba pepo ambalo lilikuwa linakuandama kama ndo umeokoka ndo litakufata. Yatabadilishwa, yaletwe mapepo yenye uwezo na namna na mbinu tofauti tofauti za kukuangusha kwa uokovu. Nayo mapepo siku hizi za mwisho yanaingia sana kwa watu wanaojiita wameokoka. Kwa hiyo uokovu ni wako peke yako. Uokovu ni wako peke yako. Individual salvation is the best type of salvation. Ni kwa sababu viwango, nilisahau viwango. Kuna yule ataomba, baba aombe sana ndiye ajazwe. Ndio maana kuna clip nimeguzia kwamba mtakuwa mkisema ba lisa grai la isa. Hiyo ni viwango. Kama mimi naweza nikaanza tu mela la isa li lisa malaika li dris, na naelewa naongea nini. Hallelujah glory. Watu wanasema kwamba kuna lugha unayonena, unaweza ukanena kwa lugha ambayo inamtusi Mungu na hujui. No way. Niliwaambia hata shetani anaweza kutumia mzazi wako. Hallelujah. Mimi ni mara ngapi nyumbani niliambiwa niachane na Roho Mtakatifu? Mara ngapi nyumbani niliambiwa you are an educated boy. Give God a little time. Fanya kazi yako. Ni mara ngapi nimeambiwa mpe Mungu nafasi kidogo tu ya Jumamosi na Jumapili, wewe fanya kazi, wewe umesoma. Sasa niende nifanye kazi gani? Haja gani nipate vitu vya dunia? Nimkose Mungu. Mungu ni thamani zaidi ya kazi.
Ni thamani zaidi ya chochote. Haleluya! Kwa hiyo wamekuja kuona thamani ya Mungu mpaka wanashangaa. Kwa hiyo shetani anaweza kutumia mtu yoyote aliye, ndio maana ni hatari sana kukaa karibu na mtu ambaye hajaokoka. Inapaswa uwe makini, maana shetani atamtumia kukuchafua. Unavyozidi kutakasika na kujua utakatifu wa kweli, ndivyo shetani anavyozidi kuongeza mapepo yanayopigana nawe kila wakati. Ndio maana pia wewe lazima ukue, ndio maana unakuwa kiroho, challenges zinakuwa kubwa. Mtihani wa mtoto wa kidato cha kwanza sio mtihani wa mtoto wa kidato cha nne. Mtihani wa chuo kikuu sio mtihani wa shule ya upili. Hapo nadhani mnaelewa. Roho Mtakatifu huyu msaidizi anafurikwa. Ndio maana Ukweli Ministry wanafurikwa sana, ni malaika anakuja kuwasaidia tu, lakini sio kwamba wataenda mbinguni wakiwa na dhambi, lakini kama hawaishi dhambi wataenda. Lakini hawa roho wote wanapaswa kukua ndani yako. Kwa hiyo malaika ndo wanaitwa nguvu ya Mungu, lakini kuna roho wa Kristo. Huyo ndio maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali ni roho wa Kristo ndani yangu. Roho wa Kristo huyo ndiye anasaidia Paulo kuishi maisha matakatifu. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, nimeishi katikati yenu, nani anishuhudiaye dhambi? Lakini hii nguvu ya Mungu inakuja tu kukusaidia. Ndio maana ukiimba sana, mnaimba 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 mnaimba, mnaona mtu oh, rabi raia, malaika amemshuka ndani yake, lakini malaika wake. Petro alikuwa na malaika wake. Hakuna mtu ambaye anatembea na Mikael wala Gabriel. Ukiona Mikael na Gabriel wameshuka, ni mtu ambaye anahubiri tena kwa nafasi tu. Malaika wako anaweza shuka na ukamwita Gabrieli akanyamaza, kwa sababu level za utakatifu huyo malaika, utakatifu wako mpaka uwe juu ndo ujue jina lake. Haleluya, glory. Mikael, Gabrieli, hawa malaika wakubwa saba hawa, na ni zaidi ya saba. Nani? Yohana na Enoko wanaona kwa sehemu, wanafunuliwa kwa sehemu, lakini ni zaidi ya saba. Isa kalala Idrisisa. Hao zaidi ya saba hao malaika ndio wanatembea na mwana wa Adam, wanatumwa kama mishale kukusanya watakatifu. Lakini kuna yule roho wa Kristo. Maana kumbuka, Kristo ndo Mwokozi. Malaika hamuokoi mtu, anayemwokoa mtu ni mwana wa Mungu. Malaika hushuka kukusaidia. Ndio maana Petro alipokuwa gerezani, malaika alishuka kumsaidia Petro. Haleluya! Lakini hakushuka kumwokoa Petro akaache dhambi. Ndio maana malaika wanawaonya tu, acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Ni kwa sababu wanajaribu kukuonya tu, lakini hawawezi kukufanya mtakatifu. Ila mtakatifu ni mmoja, naye ni Mungu ndani ya mwana wa Mungu, naye mwana wa Mungu ndiye awasameaye dhambi, nanyi mkawa watakatifu. Hosa katre masi leisa ilai lalisi dresa masi glory masai kailasi. Haimidiwe Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wa majeshi aliyezifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Akasema, nitamuumba mwanadamu kwa sura yangu na umbile langu, ili wanadamu wote wakapate kuungama na wakapate ondoleo la dhambi. Nilikuwa nasema namna ya kutabiri. Kuna mwenye atasema asema Bwana wa majeshi. Kuna mwenye atasema haya ndiye asemayo Roho Mtakatifu. Kuna mwenye atasema Roho Mtakatifu ayaambia makanisa. Kuna mwenye atasema naona mifupa mikavu, nami naitabiria kama asemavyo Bwana, na anaitabiria. Yaani ni hivyo, unabii ni tofauti. Sasa achaneni kuiga, acheni kuiga. Ole wenu mnaojiita Mungu, mtakuja kujutia siku ya hukumu. Ukisema asema Bwana na sio Bwana amesema, ni dhambi kubwa mno. Wengine katika haki yao watiwa dhambi na unajisi. Maandiko anasema kwenye Wakorintho mlango wa 11 mstari wa 27 ya kwamba ole wao wanaoula mkate na kuinywa damu ya Bwana isivyostahili, yaani wale ambao wanamchukulia Roho Mtakatifu isivyostahili na wanasoma Biblia isivyostahili. Yes, katramasi. Glory Rabbi, haleluya. Nataka mahali ambapo alipaza sauti. Alipaza, naye alipokwisha kusema hayo Alikwenda zake. Ngoja kwanza nisome Yohana 11, hiyo hadithi ya Lazaro, lakini nadhani nitakuja kuifundisha tena. Nitakuja kuifundisha. Leo nimegusia masomo tu mengi. Haya, sikiliza. 11:40. Yeshua akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yeshua akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu. Sikiliza hapo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yeshua akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake. Mbona hakusema tu Lazaro toka nje? Lazaro akatoka. Lazaro njoo huku nje. Alisema Lazaro njoo huku nje. Ni kwa sababu ya mamlaka. Hiyo ndo tafsiri ya mamlaka. Ndio maana Roho amenifurika. Mamlaka ndio hiyo. Lazaro toka nje. Yaani hiyo maneno yanatoka na nguvu inayomfufua Lazaro. Ndio maana kipofu namwambia mama inuka, na anainuka. Ama unaenda unapata kiwete, unaenda unapata mtu amekufa, unamwambia nimetumwa kwako, inuka, inuka, haleluya, glory masi, inuka. Ukimwambia inuka na anafumbua macho kwa sababu ya mamlaka. Hamasi, glory masi. Ndio maana ukiomba katika lugha utaona unaomba mahali unafika mahali, ukitaka kujua kuna mamlaka ambayo inatenda kazi imeanza kupanda vizuri, utaona unaomba Baba na kushukuru rese pripai lakai isale masia ro masia, yani umekemea kitu masia, kila nguvu za majini reka masia ile masi reisa si umeona, yani hiyo ina si tayari umechoma. Si ni kumaanisha angamia, angamia. Hiyo ndio mamlaka. Ndio maana utaona mtu ambaye, wale ambaye mtaokoka hapa, mtaona saa nyingine ukijawa na Roho Mtakatifu utakuwa haleluya, haleluya, na unatingika haleluya. Hiyo ni mamlaka, huyo ni roho wa ukweli, huyo ni roho wa Mungu wa kweli. Haleluya, glory, glory, haleluya. Mtakuwa hivyo. Haleluya. Mungu hataki ustaarabu katika uokovu. Ustaarabu unakuja wakati Roho Mtakatifu anataka ustaarabu wake. Ustaarabu wa Roho Mtakatifu sio ustaarabu wa Mungu aliye hai. Ndio maana mtu akicheza sana mpaka amecheza, amecheza sana, amecheza michezo ya ajabu, amecheza michezo ya Roho Mtakatifu, watu wanaona kwamba amechanganyikiwa. Wewe ndo mjinga sana, umechanganyikiwa. Ibilisi mwana wa shetani, joka la zamani, unayeupinga utakatifu, ole wako! Moto wa Roho Mtakatifu utakuangamiza, na utafanyika makapi, na utateketezwa kwa moto usiozimika. Raisa Isai, msimkasirishe Mungu wa mbinguni. Mola glosiri, achaneni. Kama hutaki kuokoka, usiongelee watu ambao wameokoka. Wacha, haulazimishi kuokoka. Kama umejua hutaki kuokoka vizuri, na kama umejua huna nia ya kuokoka, wachana na waliookoka. Na wale waliookoka na washauri, msisikilize hawa wapumbavu, ninyi ni bora kuliko hawa. Usisikilize mtu kwa sababu amekuja na ustaarabu wake na elimu yake. Oh my goodness, you know have got. Hakuna vitu kama hizo. Na ye elimu yake ni nini nini, uprofesa na nini, we don't care. Mwachana akae mjinga. Ni udongo ndio profesa, lakini roho yake hata mbinguni utaiona haina elimu hata kidogo. Ni udongo ndio elimu. Jifunzeni kujiona watu ambao hamna thamani, Lakini thamani yenu inakuja tu kwa Mungu. Yaani katika vitu vya dunia hamna thamani, lakini mtu akikuangalia vizuri, thamani inakaa ndani yako na thamani inatokeza kila siku. Ndio Roho Mtakatifu. Yaani katika kuvaa kwako. Mahubiri yamesagaa sana online kwamba wanawake jisitiri, pia wanaume jisitiri. Injili haina sijui huku na sijui huku haianga. Wanaume wajisitiri. Nitakuja kufunza maandiko yanavyosema mwanaume ajisitiri. Ndio maana injili imeharibika. Wanawake jisitiri, watu wako na wanaume wajajisitiri hapo. Yes, priest Kori Masi. Mungu ana upendeleo. Licha ya kumuumba Adamu wa kwanza, Adamu ndiyo kichwa, lakini bado Adamu akitenda dhambi, Mungu ana upendeleo. Ndio maana Mungu, Hawa ndiye alileta dhambi wa kwanza, lakini Mungu alifukuza mpaka Adamu. Akusema kwamba Hawa, shida yako huwa ni nini? Ni kwa nini umemchafua Adamu? Adamu nilimwambia asikule hii matunda. Hawa umeenda kuchukua matunda kutoka kwa nyoka ukampa Adamu. Lakini alimuuliza Adamu, umetenda nini? Maana alijua kiumbe kidhaifu hiki kitaonekana kidhaifu, kirekebishe, lakini alitegemea Adamu akatae tunda na amkataze Hawa, tupa hilo tunda. Lakini kikakula. Alafu wanasema Hawa, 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 Hawa. Ndio mwanamke ni chini ya mwanamume. Lakini kuna nyakati ambazo Mungu anataka kuna mambo ambayo yatendeke kwa mwanamume na mwanamke. Lakini sasa sio wanawake kukuja kuhubiri haleluya. Haleluya, tunamshukuru Mungu. Hakuna vitu kama hizo mwanamke, shut up. Kuna wakati unaruhusiwa kuhubiri, kuna wakati hauruhusiwi kuhubiri, kuna sehemu unaruhusiwa kuhubiri, kuna sehemu hauruhusiwi kuhubiri. Maana mwanamke kweli ni chombo kidhaifu, atamwingiza Mungu mbio. Shetani akipita tena amemwingiza shetani tena, anakuja, ninajutia yote yaliyonitukia, ninajutia yote yaliyonitukia, ninatubu dhambi zangu. Wacha akatubu sasa hivi, atafika kesho asubuhi ameingiza shetani tena. Yaani mtumishi na ndio maana mimi sipendi kuongea ongea na wanawake. Sipendi sana hata akuwe mwanangu wa kiroho. Lakini wale ambao ukiona naongea nao, ukiona na kujibu kwa wepesi. Kuna wale ambao nimejua wana level nzuri sana za uokovu. Sipendi kuongea nao ni kwa sababu unaongea naye, unamwambia fanya hiki na hiki. Utapata kesho ameenda kufanya kingine. Ndio maana kanisani mimi nakaa strict sana na wanawake. Strict sana, au wanataka ukue tu hivi. Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini? Unafanya nini? Na pia ni mtu ambaye mwanamke akimshika Mungu vizuri, hao ndio wanafurikwa na roho wa kwanza. Sio mwanamume. Mwanamume ameingia kanisani anafikiri niliitwa kazi ya shilingi 500 jana kule Mbeya. Niliitwa kazi ya shilingi 200, mia mbili ni pale Kisauni Mombasa. Yaani kinafikiri mambo mengine, lakini mwanamke anafungua moyo. Ndio maana ni vyepesi Mungu. Kuna huduma za mwanamke na utapata wanaume wanafanya, na kuna huduma za mwanamume. Haleluya. Kanisani nitakuja kufafanua wewe huduma. Haleluya. Ndio maana kuna huduma ikitendwa na mwanamume, lakini ikitendwa na mwanamke inavutia. Mwaso kuimba. Kuimba mwanamume anaweza imba, lakini kuimba inataka mtu ambaye anafungua moyo, mtu ambaye anaruhusu Roho Mtakatifu kumzunguka ndani yake haraka. Lakini wanaume sio hivyo. Mwanamume ni roho ngumu. Haleluya. Sasa mwanamke roho kumzunguka haraka pia inapaswa muwe makini na huyo mwanamke, maana malaika akimshuka ndani kuimba, maana kuna malaika wa sifa wanaoshuka nyakati za sifa na kuna malaika wa kuworship. Haleluya. Ili somo linafuata hili. Mkapate kubarikiwa. Asanteni sana, asanteni sana sana. Mkapate kubarikiwa. Tendeni mahubiri haya. Hizi dakika ulizozitazama ziweke kwenye vitendo. Utakuwa mwenye thamani, utakuwa mwenye rehema, utakuwa mzuri, utakuwa mwenye utukufu, na mwishowe Utaingia pale palipo sirini, utaingia pale pa Mungu wako aliyekuumba, na kushuhudia na kuhakikishia. Amen. Saika.